Hali gani mwanamichezo, na wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Thiago Alcantara alizaliwa huko San Pietro Vernotico, Italia, wakati baba yake Mazinho, mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil kutoka mwaka 1989 hadi mwaka 1994, alikuwa akichezea Lisa ya karibu ya Marekani. Alianza katika viwango vya chini vya Flamengo huko Brazil na akiwa na umri wa miaka 5 alihamia Uhispania na baba yake na kuanza kucheza timu ya Wagalicia ya Ureka huko Nigran. Mnamo mwaka 2001 alicheza na Kelme FC wakati baba yake akichezea Elche FC. Alirejea Flamengo akiwa na umri wa miaka 10 na mwaka 2005 kwa mara nyingine akarudi Uhispania akasaini na FC Barcelona. Kama raia wa Brazil na Uhispania, Thiago alistahili kuwakilisha Brazil na Uhispania katika kiwango cha kimataifa. Hatimaye alichagua Uhispania. Thiago katika mchezaji wa kimataifa wa chini ya miaka 21 mwaka 2011 alishiriki katika michuano ya UEFA ya vijana walio chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2008 akiwa na Uhispania na kuisaidia nchi yake kupata ushindi katika michuano hiyo na kufunga bao katika fainali. Thiago alikuwepo wakati wa kampeni ya UEFA ya vijana walio chini ya umri wa miaka 21 mwaka 2011 akifunga bao la pili, bao la ushindi wa 2-0 kwa mkwaju wa faulo ya yadi 40 kwenye fainali dhidi ya Uswizi. Mnamo 18 Juni mwaka 2013 alifunga hat-trick katika fainali ya UEFA ya chini ya umri wa miaka 21 ya UEFA ya mwaka 2013 wakati Hispania ilishinda Italia 4-2 na kushinda taji lao la nne. Baada ya kushinda mataji manne ya La Liga, UEFA Champions League na FIFA Club World Cup kwa Barcelona, alisajiliwa na Bayern Munich kwa euro milioni 25 mwaka 2013. Huko Ujerumani, Thiago alishinda mataji 16 likiwemo Bundesliga mara 7 mfululizo na UEFA Champions League kama sehemu ya mataji matatu ya bara katika mwaka wake wa mwisho katika klabu hiyo. Mnamo mwaka 2020 alisajiliwa na Liverpool kwa uhamisho wa thamani ya pauni milioni 20. Akiwa na Liverpool alishinda kombe la FA mnamo mwaka 2022. Thiago amechaguliwa kombe la dunia la 11 la wanaume la FIFPro mnamo mwaka 2020. Baada ya kuisaidia Uhispania kutoa ubingwa wa Europa katika viwango vya chini ya miaka 19 na 21, alicheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa mnamo mwaka 2011. Thiago alikuwa sehemu ya kikosi cha muda cha Uhispania kwenye kombe la dunia la mwaka 2014, lakini alijiondoa kwa sababu ya jeraha la goti. Alichaguliwa kwa UEFA Euro mwaka 2016, kombe la dunia la FIFA la mwaka 2018 na UEFA Euro mwaka 2020. Thiago ni mchezaji mbunifu wa hali ya juu na mwenye kipawa cha kiufundi na ujuzi bora wa kuchezea chenga na udhibiti wa mpira ambayo inamruhusu kufanya kazi kwa ufanisi katika nafasi ya kucheza kama kiungo wa kati, ingawa pia ana uwezo wa kucheza katika nafasi ya juu zaidi kama mchezaji. Akiitwa mchezaji wa ajabu na Savi mwaka 2013, Thiago amejulikana kwa usambazaji wake sahihi wa mpira, kwani ana ufundi mzuri wa kupiga pasi na kuona na kudumisha kiwango cha mafanikio cha asilimia 90 katika mchuano wake wa 2016 2017 Bundesliga, juu kuliko mchezaji mwingine yoyote wa Ujerumani. Thiago ametambulishwa na Neymar kwenye orodha ya wachezaji watano ambao waliamini wanaweza kuwa wa ufundi zaidi kuliko yeye. Licha ya sifa zake kama kiungo wa kiwango cha kimataifa kwenye vyombo vya habari, Thiago mara nyingi amekuwa akikabiliwa na majeraha katika maisha yake yote ya soka. Itakuwaje kama atastaafu mapema hii?